Katibu mkuu mwandamizi wa Wizara ya Ujenzi na Muundo Msingi Chris Obure ametaja kifo cha Nyachae kuwa pigo kubwa kwa jamii ya Abagusii na Kenya kwa jumla.
What I learned from Simeon Nyachae is this commitment to work hard and to work honestly. Knowing Simeon Nyachae and working with him, he inspired me a great deal in terms of what I did and in terms of what I was able to achieve as an individual, not just in government, but as a citizen of this country.
Aliyekuwa mbunge wa Bobasi Stephen Manoti pia ametaja kifo cha Nyachae kuwa hasara kubwa na kutoa wito kwa wanasiasa kukoma kuzua rabsha za kisiasa kabla ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2022.
What I saw in Tendere, that was a very ugly incident. As leaders, they should have not done that. And during burial time, people are not supposed to fight. They are supposed to respect the death. They should resist from allowing politicians to use that platform to talk politics in matangas.